Usione mtu anakaa kimya, maanishi ni upole, bali ni siri aliyobeba ndani ya moyo, hivyo anatamani aitoe, inashinda.
Dada vipi?
Poa.
Njoo. Sikiliza nikwambie. Cha kwanza hapo kwa mahali salama. Endapo tu utakapotii yote nitakayokuambia, la sivyo na kitu inakukaribisha sura. Yaani fuata chochote ninachokuambia. Okay? Na pia unifuate. Naomba simu. Naomba simu.
Usione mtu anakaa kimya, maanishi ni upole, bali ni siri aliyobeba ndani ya moyo, hivyo anatamani aitoe, inashindikana. Anajiuliza itakuwaje mbele ya jamii, hivyo anatamani aitoe, inashindikana. Anajiuliza itakuwaje mbele ya jamii.
She, mupo hapo?
Vipi?
Safi. Ya, huwa naipenda sana.
Hata mimi naipenda pia. Vipi, nikuletee kinywaji chochote?
Itakuwa vizuri sana.
Sawa. Sasa umewahi hivi mdogo wako ni wa kunifanyia hivi mimi? Anataka kunikisi kwa kinguvu mimi.
Famous. Kwa nini? Kwa nini Famous? Ukumbuke huyu ni mke wangu. Hivi umekosa mabinti wa kuwafanyia hivyo mpaka uje ufanyie mke wa kaka yako? Kwa nini?
Kwa hiyo unaaminisha nacho mke wako alichokifanya?
Kimya. Nimejionea kwa macho yangu. Kwa hiyo unataka kuniaminisha nini?
Kwa hiyo umenipiga. Bro, tumekuwa wote. Unanijua vizuri. Mimi sina tabia chafu kama hizo. Ila leo umeinua mkono wako na kunichapa.
Alichokuambia mke wako? Umenikosea adabu sana mbele ya mkeo. Nashukuru.
Sione mtu anakaa kimya maanishi ni upole, bali ni siri aliyobeba ndani ya moyo, hivyo anatamani aitoe, inashindikana. Anajiuliza itakuwaje mbele ya jamii, hivyo anatamani aitoe, inashindikana. Anajiuliza.
Please, usiondoke humu ndani. Hebu rudisha mzigo yako ndani.
Hivi una akili wewe? Ni nani alitaka kubaka humu ndani? Na wewe pia unakuwa kimbelembele kumzuia yeye asiondoke.
Hapana, haupashi kufanya hivyo. Mimi ndo niliyekosewa. Nimesamehe pia. Tambua, huyu ndugu yako. Na hapo yuko alikufuata wewe. Haupashi kumfukuza kwa vitu vinavyozungumzika.
Dunia fumbo, si kweli naamini mapenzi fumbo.
La ya kitu ni kukimiliki na kuishi nacho kwa sababu ya furaha yako ya kesho. Ila mimi nimekosa. Matumaini yangu yote niliyotarajia katika maisha yangu yote yamepotea. Yaani ni bora ningeendelea kuishi nilikotoka kuliko kuendelea kuishi katika mazingira ambayo niko nayo kwa sasa. Yaani natamani bora nife na nipotee katika ulimwengu huu kuliko kuendelea kuishi katika maumivu ninayougulia ndani ya moyo wangu kwa sasa. Sijui nifanye nini. Naona kichwa kinawaka moto sana kutokana na mazingira ambayo niko naishi. Nashindwa kutoa kilichokuwa ndani ya moyo wangu kwa sababu naamini hakutakuwa mtu yeyote atakayenielewa. Na kwa nini niendelee kuishi katika mazingira kama haya?
Famous, wewe bado kijana mdogo sana na una mambo mengi ya kufanya, na sio hivyo tu. Kumbuka, nchi itafaidika kupitia wewe, watoto watazaliwa kupitia wewe, familia hivyo hivyo pia, watu watasoma kupitia wewe, watu watapata kazi kupitia wewe. Sasa ukifa, unajua utakuwa umeharibu maelfu ya maisha ya watu wangapi? Hivyo upaswe kufa juu ya wewe binafsi. Jaribu kufikiria wengine walipo nyuma yako, watahitaji msaada wako baadaye.
Imekuwaje umelijua jina langu na kujua mpaka ninachokifikiri ndani ya kichwa changu? Wewe ni nani haswa?
Mimi ni rafiki yako wa zamani. Vipi, umenisahau?
Sikujui. Vipi? Mbona unafanana kama jini?
Wewe ushagawahi kuona jini?
Hapana.
Kwa nini unasema mimi nafanania kama jini?
Wazungu walinihadisia kuwa jini wanafanana kama hivyo na wanavaa kama hivyo pia.
Sio kila kitu unachoambiwa ndicho unapaswa amini. Vingine unapaswa jionea wewe mwenyewe, alafu ndio itakuwa ushuhuda wa kusema mbele ya wenzio. Muda wangu umekwisha, tutaonana wakati mwingine. Ila nimeenjoy kwa muda niliotumia pamoja na wewe. Bye.
Wewe Ashoka. Ashoka. Kwa nini unampiga mwanamke kiasi hichi?
Boss, amekataa kuongea. Ningefanyeje?
Usingepaswa kumpiga. Kuna namna ya kumuuliza huyu, wala sio kumpiga. Hebu leta maji. Hebu mfungue mara moja. Dada, hapo kwa sehemu salama, endapo tu utakubaliana na sisi. Nina imani kuwa namba ya babako wewe unaisave kwenye simu yako, sio hivyo? Naomba tupatie namba ya babako.